Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa hii video ambayo imeweza kupostiwa ikionyesha Jux akiwa na mwanamke wake huyu Priscilla, wako wanapata dina hapa. Unaona bwana. Sasa kibinti bwana kikawa kinamwimbia imbia na nini pale Jux akakambia kwamba hivi unajua, misha kwambia kupitia hiyo sauti yako unaweza kutengeneza pesa. Hiyo sauti yako inaweza kutengeneza pesa hiyo. Sasa Jux pia akawa amepata kimelody pale, akawa amekirekodi akakiweka. Unaona bwana. Sasa ya mapenzi, si unajua tena mapenzi na nini? Mapenzi na nini? Watu wana enjoy, watu wanafurahi. Sasa nadhani tuangalie jamani hiyo video hapo, alafu tuone hapa comment za watu wanasema nini.
I'm gonna lose you. I'm gonna hold you like I'm saying goodbye.
I was giving the idea.
Whenever you're ready, I won't take you for granted. 'Cause you never know when we run out of time.
Baby,
Yes.
I told you your voice has to come a bit loud. Do you think we can get money in this business?
Because my voice is bad.
Do you think you can get money in this business?
My voice is bad. I have to take it slowly.
Huh? Because you know every time you sing, yeah, we are not getting money, bro.
If I sing, okay, should I say it loud? My voice is terrible. I'm gonna.
Hey, okay. Stop, stop, stop. Please don't embarrass me, okay? Okay.
Yakaja akasema mapenzi kawaida huwa yanaanzaga kwa kasi, baada ya miezi miwili mitatu mambo yanabadilika. Anasema we will be there, kwa sababu kwamba kila mwaka na mama mkwe mpya jamaa. Huyu akaja akasema pia kwamba yani wanaume hawajuagi nini wanataka kwenye maisha yao. Yani kaacha kashata kaenda kuchukua bumunda. Huyu akaja akasema leo nimewawekea video ya kijana kipaji vya kijana vipaji vya Mbeya. Okay, sawa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, hata sio mzuri, sema pesa nayo. Huyu akaja akasema kwamba anamuona waiter kwa mbali akicheka. Huyu akaja akasema demu mbaya jamani, hana kifua. Huyu akaja akasema hapo sasa, hapo Jux alikuwa anazuga nini? Anajiimbisha ujinga tu. Huyu akaja akasema kwamba mayatima wa kupendwa, tuna kikao, mahudhurio ni hapa. Huyu akaja akasema alafu kaka yetu ameanza kuongea kama Wanaija. Huyu akaja akasema huyu demu huo mdomo wake du. Huyu akaja akasema huyu jamaa toka kaachwa na Vanessa hajawahi kudate na demu mzima. Na huyu akaja akasema pia kwamba tatizo mdomo, kwa sababu kwamba dada ana mdomo du, msinishambulie jamani. Huyu akaja akasema kumbe hata Jux naye atakunywa Fanta. Na huyu akaja akasema pia kwamba kubadilisha wanawake tu kuwapa mimba. Huyu akaja akasema hapa mimba ikishindikana basi. Huyu akaja akasema maskini huo ndo anywe Fanta jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba ila Shem kafanana kweli mdomo wake na mchezaji wetu wa Yanga top score. Huyu akaja akasema ila Wanaija wanakuaga na midomo mipana. Huyu akaja akasema mdomo tulia, sina mwanasheria mie. Anasema kwamba ila hii ndio ugali dagaa vitani. Huyu akaja akasema nauliza kwa mara ya mwisho, kuna mtu ananipenda au ni aanze kuvuta bangi? Huyu akaja akasema kwamba hata kwangu, hata ya kwangu na mpenzi wangu ni nzuri, ni nzuri kapo. Anasema kwamba msitufanye tuonekane hatupendwi. Mwingine pia akaja akasema huyu dada akicheka anachekesha. Pia akaja akasema kwamba kitu kabisa. Kwa sababu kwamba Jux kamaliza Fanta yote. Kwa sababu kwamba ifi yetu anakaa na kama mwaka 2000 kweli, ama ndio kwanza kudate na msanii she is happy. Yakaja akasema kwamba singora karafuu ni nzuri mno. Huondoa uchovu mwilini, huondoa maumivu ya viungo, huondoa taka mwili, nongwa zote. Okay, sawa. Yakaja akasema pia kwamba vitoto vya mwaka 2000 yani ni mapepe sana. Kwa sababu kwamba Bujuru ni mzuri nyie, siku mkimuona live ndo mtanielewa. She is the most beautiful girl I know. Yakaja akasema watoto wa mwaka 2000 bwana, hawa ni hot. Kwa sababu kwamba Jux akipenda anapenda kweli, ni vile wanawake wanamtenda tu. Kwa sababu kwamba yani kachangamka huyo mtoto wa mwaka 2000 shida kweli kweli. Kwa sababu kwamba safi sana, ukipata muda wa kufurahia na mwenza wako furahi, maisha ni mafupi sana. Allah nijalie furaha nikiwa na huzuni. Yakaja akasema maskini, yani Jux kashampiga bao.
Kwamba maskini Jux kashampiga bao, ila wadada mbona alikuwa anapendana na yule mchumba wake jamani. Yakaja akasema kwamba wanaume oye, muhimu budget tu ibalance. Jux anakunywa Fanta, demu ananunua mocktail. Yakaja akasema pia kwamba mdomo wa mdada kama anapuliza moto, kwa sababu kwamba kama kuna movie niliiona wanangu inaitwa Let It Shine, yule demu wa kuitwa Roxy ni huyu sasa. Kwa sababu kwamba ukweli ni kwamba huyu dada ni brandi kubwa na wala kwao hawana njaa. Yakaja akasema jamaa bado anamtafuta mbadala wa Vanessa. Mwingine akaja akasema acha kulia nione chapu, unakuwaje yatima wa mapenzi. Huyu akaja akasema pia kwamba unaweza kuta naye mpenzi but hana pesa, ndio maana anajiona ni yatima wa mapenzi. Kwa sababu kwamba mapenzi ya mitandaoni ni sawa na biashara ya kusimuliwa. Eti mapenzi ya mitandaoni ni sawa na biashara ya kusimuliwa, kwamba bwana ukilima matikiti 1000 kwa mfano, ukalima matikiti 1000, tikiti moja ukaliuza shilingi 500, manake kwa matikiti 1000 utakuwa na 500,000, au sio? Matikiti 500 kwa 1000 moja utakuwa na 500,000. Sasa jiulize, yale matikiti walime ndani ya miezi mitatu, alafu umetumia gharama ya 100,000, maanake hapo faida 400,000, ukarudisha tena shambani, ukapata matikiti labda 10,000, ukayauza kwa 500 500, maanake hapo kwa bei ya hasara kabisa matikiti 10,000 kwa 500 500, maanake unakuwa unapata milioni 5 ndani ya miezi mitatu tu. Hapo hujatoboa maisha, unajikubali, unaingia shambani, kitakachokukuta. Yeye akaja akasema nachokipenda huwezi kuta Vanessa Mdee ka comment hata kutoa hongera. So sad I say. Yeye akaja akasema pia kwamba utasema hongera kwa wangapi dada yangu. Yeye akaja akasema kwamba sema huyu bwana kama inakataa hivi. Yeye akaja akasema pisi mbovu sana hii. Karen Bujulu alikuwa ni mzuri sana zaidi. Hii UTI mwana Kaswende kila nikijaribu kuielewa hii, yani nashindwa kabisa. Hawafiki hata Pasaka kabla jogoo kuwika, anasema kitakuwa tayari kimesha mramba. Yeye akaja akasema UTI mwana Kaswende anadomo. Yeye akaja akasema kwamba ukitaka ulitaka akuchukue wewe kigagula kabisa, anasema mademu wengine bwana. Yeye akaja akasema Jux hana baya, kabadilisha badilisha tu kuzalisha. Yeye akaja akasema nikiwa na hela nataka niwe kama Jux. Kwa sababu kwamba mapenzi ya mitandaoni bwana ni mazuri sana, jaribu uone sasa. Yeye akaja akasema hakuna kitu kizuri kama mapenzi, hasa ukimpata unayekupenda na muwe mnaendana. Yeye akaja akasema vina muda basi, mwambieni Juma mtoto haliwi kwa macho huyo. Yeye akaja akasema Jux hajawahi kukosea kabisa, ni chombo juu ya chombo. Yote haya kwamba yote kwa yote kila penzi litaonja mauti. Yakaja akasema kwamba kila mwaka ana mama mkwe mpya. Yakaja akasema domo sasa, anyway nice couple. Yakaja akasema mimi sio mzuri kiivo ila basi. Yakaja akasema pia kwamba kamdomo ila wewe mwanangu, kwa hapo ni pisi kali kwangu. Ndio siongei kabisa, na kaa zangu kimya.